Na mpenzi mtazamaji, leo nilikuwa na katika pilika pilika za kuchukua maoni kuhusu hii janga la Corona virus, na leo nimekutana na kijana Shorabaro ambaye anapiga kazi ya kujituma ya pikipiki. Labda kwa majina utuambie uko nani?
Kwa majina naitwa Mashilangi Sanga Mwameshi.
Okay.
Yeah.
Labda tuambie, tangu huu ugonjwa uingie hapa mjini Kenya, mmekuwa na changamoto labda?
Kusema kweli sasa sisi kama wanapotapota imetukonga kutukonga kwa sababu sisi tuna ile hulka ya kutooga. Kwa hivyo tuko rahisi sana kushikwa na ugonjwa kwa sababu hatuogi mara nyingi, kwa sababu naingia kwa nyumba saa 10 asubuhi napigiwa na customer saa 10:30. Kwa hivyo siogi, nashinda hivyo town msiku mzima.
Kwa hivyo wana bodaboda huwa hamuogi?
Sisi huwa ni hulka yetu, ni kama kuvutia wateja kwa sababu mteja akisikia hiyo harufu anapata mahanja nikimpeleka.
Okay. Okay. Na labda changamoto nyingine, labda kubeba wateja hivi, je, mnazingatia hali ya usafi?
Kusema kweli kama kwa sasa hivi helmet unaona hata sina kwa sababu helmet wamekataa. Na kwetu ni added advantage. Afadhali nikonjeke corona nipepe wateja wengi kwa sababu saizi mteja nikiwa nimempepa akikuwa nyuma ya mkongo anaongoza 50 nyingine. Unaona sasa inakuwa ni faida kwangu.
Kwa hivyo uko radhi waongeze pesa na wewe uathirike?
Kusema kweli abiria wengi wanakohoa. Kama leo nimepepa watu 7. Sita ndio wamekohoa, mmoja amekuwa mjeuri. Lakini najua si corona, lakini kama ni corona mshahara wangu umeongezeka kwa sababu niko na 3,000 na sasa pato ni saa 7.
Kwa hivyo kifupi unafurahia janga hili?
Kusema kweli kuna vile nafurahia kwa sababu pato alijanikonga, lakini nikonga labda nitahuzunika, lakini kwa sasa nafaitika na pesa. Mimi wakuche, ukikohoa kwa masikio ni 50, ukinikoholea direct ni 150. Kwa hivyo unaona kuna levels.
Kwa hivyo kujenga hii target haraka haraka, uko radhi wa kukoholea kwa mdomo?